Isaya 43, Isaya 43, kichwa cha somo kinasema ahadi ya matengenezo na ulinzi wa Mungu. Ahadi ya matengenezo na ulinzi wa Mungu. Isaya 43, tasoma kuanzia mstari wa kwanza, tasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini sasa Bwana aliyekuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, we u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema ahadi ya matengenezo na ulinzi. Tunajifunza kwamba hapa anasema, lakini sasa Bwana aliyekuluku Yakobo, yeye aliyekuumba yeye Israeli, asema usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema na mwanamispa wa leo kwamba Mungu aliyekuumba wewe anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope, yeye aliyekuluku. Haijalishi unapita katika misukosuko ya namna gani, lakini neno la Mungu leo linasema usiogope. Haijalishi unapita katika majaribu ya namna gani, lakini neno la Mungu leo linasema usiogope. Haleluya. Usiogope, sio wakati wa kukata tamaa tena. Amesema usiogope. Mungu aliyekuluku akasema, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Amekuita kwa jina lako kwamba usiogope. Akasema wewe u wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unatambua kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Anasema wewe u wangu, amekwambia usiogope. Amekuita kutoka mbali, amekuleta Mispa siku ya leo, anakuambia usiogope. Usiangalie ni tatizo gani linakusumbua, lakini saa hii Mungu anakuambia usiogope. Usiangalie unapita kwenye jaribu gani ambalo limekukatisha tamaa, lakini neno la Mungu anasema siku ya leo anakuwa mlinzi wako. Leo ni siku Mungu anageuza na kuwa mlinzi wako, anakuwa mlinzi wa maisha yako, anakuwa mlinzi wa baraka zako. Haijalishi wamekutegea mitego gani, lakini leo amini tu Mungu anaenda kuwa mlinzi wa maisha yako, anakuwa mlinzi wa familia yako. Haijalishi wametamka maneno gani, amini una Mungu ambaye anakuwa mlinzi wa maisha yako, una Mungu ambaye leo anaenda kulinda maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimekuita kwa jina lako, wewe wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Anasema upitapo katika maji mengi yuko pamoja na wewe. Haijalishi unapita kwenye jaribu gani, pengine limekuwa maji kwenye maisha yako, pengine umeona jaribu hili linashindikana, lakini leo anasema upitapo katika majaribu hayo, amesema usiogope, yu pamoja nawe. Achia moyo wako, mwambie Mungu, umesema wewe ni mlinzi wangu, umesema wewe unatengeneza, umesema nisiogope, maana u pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto utateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Haleluya. Leo ni siku ambayo maadui zako watajua kwamba uko Mungu unayemwabudu, maana amesema haijalishi unapita kwenye tatizo, lakini amesema ujapopita kati ya mwali wa moto hautakuteketeza. Ni wewe tu usikate tamaa, usirudi nyuma tena tu wa Mungu. Mwambie Mungu, umesema nijapopita katika hili jaribu. Sijui jaribu lako ni nini siku ya leo, sijui jaribu lako ni nini kwenye maisha yako, lakini anasema yeye atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi jaribu lako umeona ni maji yamekufika shingoni, unaona basi haifai, au jaribu lako ni moto sasa haifai, lakini Mungu anakuambia Anasema wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Anasema yeye ni Bwana Mungu wako, amekutoa Misri, amekutoa huko alikokutoa akakuleta Mispa siku ya leo. Ana makusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hujaja kupoteza muda hapa, umekuja ukutane na Mungu wa madhabahu ya Mispa. Amesema amekutoa Misri, amekuleta mahali hapa. Ni mwokozi wa maisha yako, ni mlinzi wa maisha yako. Amesema atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.